Mwenge wa Uhuru. Kwanza mimi ni miongoni mwa champions wa hicho kwa uzalendo na kwa ukubwa wa Mwenge wa Uhuru. Na nilikuwa miongoni mwa watu waliotoa maoni kwamba Mwenge uingie katika urithi wa utamaduni wa dunia usioshikika. Na tunaendelea kuchampion Mwenge uingie pale, tunaheshimu mno. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwenge wa Uhuru was a political instrument designed to propagate brotherhood and self-reliance and brotherhood philosophy. Ulikuwa ni nyenzo ya kisiasa kupropagandisha falsafa ya ujamaa na kujitegemea. Leo tunazungumzia diplomasia ya uchumi na tumesema nchi imefunguka, bado tunakimbiza mwenge tena. Very unfortunately, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba nisome barua ambayo inatoka kwa mkurugenzi wa halmashauri, mkurugenzi wa mji wa Ifakara, Ofisi ya Rais TAMISEMI, halmashauri ya mji wa Ifakara, mchango katika kufanikisha shughuli za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023. Ndasoma para ya pili. Kwa barua hii napenda kukujulisha kuwa unapaswa kuhamasisha walimu katika shule yako kufahamu falsafa ya Mwenge wa Uhuru ili kushiriki na kuchangia fedha za kufanikisha shughuli ya Mwenge wa Uhuru 2023 kwa mchanganuo wa shilingi 50,000 kwa wakuu wa shule na 5,000 kwa walimu wa kawaida. Sasa Mwenge, look at this, tunaenda vizuri, nchi imefunguka, mama anafanya mambo makubwa, wasaidizi wake wapo ambao wanamsaidia. What is this? Hii inawashushia credit. Mbona sisi hatujawahi kuchangishwa humu bungeni hata 100 kuchangia mwenge? Mimi sijawahi kuona barua, kwa sababu na sisi tuletewe Mwenge wa Uhuru, waheshimiwa wabunge, kupitia bunge lako changieni milioni 10 10 tukakimbize mwenge. Mimi nafikiri kwa sababu sasa kama ni msingi, ni kitu cha msingi, then you don't have to do this.
Taarifa. Taarifa.
Why? Why are you doing this?
Mheshimiwa Nusura, kuna taarifa? Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi hii pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa mbunge. Naomba kumpa taarifa kwamba katika swala la Mwenge wa Uhuru, kwanza ni tunu ya taifa ambayo mwenge, ukizungumzia swala la mwenge ni falsafa, usione kama kile chombo. Falsafa inayobeba ni kuhusiana na Utanzania wetu, utaifa wetu, uzalendo wetu, mafunzo kwa ajili ya vijana, lakini zaidi ya hapo ni chombo ambacho kinapita nchi nzima kuangazia na kumulika kwa sasa, kuangalia value for money katika miradi ya maendeleo ambayo fedha nyingi zinaenda kwa ajili ya serikali. Lakini zaidi ya hapo masuala ya uadilifu yanaangaziwa na mwenge. Sasa ukisema kuhusiana swala la michango, michango ni hiari, ni uzalendo wa watu. Hakuna utaratibu wala kanuni zinazoelekeza watu wachangishwe fedha kupitia Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo kama aliandika huyo mkurugenzi ni kwa utashi wake, lakini sio kwa utaratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria na utaratibu. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende pia kutoa taarifa. Kuna eneo amelieleza, mchango ni mzuri, lakini si vema sana ikienda tofauti huko nje, kwamba katika fedha alizosema za vijana ile bilioni 1, katika mwaka huo wa fedha tulitoa bilioni 1.8 ambayo imekwenda, na sasa tayari Wizara ya Fedha imejikomiti kwamba tutapata fedha hizo awamu ya pili ya mwaka ule wa fedha kutoa ile bilioni 1 kwa ajili ya vijana hawa. Na kuhusu masuala ya vijana kwa ujumla, hata bilioni 9 nyingine zilitolewa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ukuzaji ujuzi kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan yuko makini na vijana wake, anajua wakati gani anawapa fedha na wakati gani atengeneza utaratibu wa kuwasaidia vijana. Sisi ni kipaumbele katika taifa hili, na mama amesema ukichezea vijana wake basi utaweza kumuona kwenye sura zote. Mheshimiwa Rais anawaangalia vijana. Nikuhakikishie Mheshimiwa Hanji, hata wewe ni mmoja wa vijana ambao Mheshimiwa Rais anakuangalia kwa jicho kama kiongozi mzuri wa baadaye.
Inatosha Mheshimiwa Naibu Waziri.
Tuendekeze uzalendo wetu, tutunze tunu zetu za taifa na tujisimamie katika kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inabaki kuwa salama. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Nusura, unaikubali taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, barua imeandikwa unapaswa kuchangia. Na kama ni uzalendo tunatakiwa tuanze sisi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mzalendo, tuanze tu tuchange humu milioni 20 20, milioni 50 50. Mwenge unaenda kumwaga gongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kamati ya bunge inaenda kukagua miradi.
Malizia mchango wako Mheshimiwa.
Tuna CAG anakagua miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea.
Ishaisha, malizia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.